Vipi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bil alamin, tumemaliza mchezo salama, wachezaji tunachoshukuru wametoka salama na sisi mashabiki pia tumetoka salama, lakini kikubwa ni wapongeze jeshi la polisi kwa kufanya ulinzi mzuri sana. Yaani leo kulikuwa na ulinzi mzuri, hasa wakati tunaingia, ndio mara yangu ya kwanza. Huwa nakuja sana viwanjani, lakini ile system leo kuingia ndio kwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana wasimamizi wa ulinzi katika ufunguzi wa CHAN, wamefanikiwa kwa 100% kabisa. Lakini pia ukiangalia hata maandalizi ya uwanjani yalikuwa ni maandalizi bora kabisa. Kumbe tunaweza tukipewa mashindano makubwa na wasimamizi, kumbe hili jambo tunaliweza. Yaani kwa mambo yaliyofanyika leo hapa, hata kombe la dunia lije, tuna uwezo wa kuandaa.
Tuko smart.
Yani tuko vizuri. Mimi niwapongeze sana serikali ya Tanzania pamoja na TFF, yani wamefanya mambo makubwa sana. Mimi mwenyewe sijawahi kuhudhuria hafla kubwa kama hizi, nazionaga kwenye TV tu huko. Zinafanyika Misri, zinafanyika Uingereza, zinafanyika Marekani, lakini leo nimeangalia live leo michuano mikubwa kama hii. Yani Tanzania kusema kweli tunatisha.
Unatisha.
Tunatisha.
Kiwanjani umeonaje? Watu walikuwa wanakaanga chipsi, wanachinja sana.
Kiwanjani mimi nimeona yule mchezaji aliyevaa jezi namba 6. Na amechukua man of the match. Jina lake kidogo nimemsahau. Kavaa jezi namba 6.
Faisal.
Kama ndo Faisal ndo huyo huyo, lakini mimi nimeangalia jezi.
Chanza kuleta usimba.
Sio Simba. Si kwa sababu jezi namba 6. Unajua kuna mtu mchezaji inawezekana umjui, lakini umeona jezi, hata kocha akiwepo jukwani akiangalia mchezaji mpinzani akiwa amemfurahisha, huwa anaandika jezi na baadaye ndo anauliza jina. Afadhali wewe mtangazaji umeniambia kama yule ni Feisal Salum, umeona? Sasa mimi nilipoiona ile jezi namba 6 na vile anapokiwasha nikamkumbuka msemaji mmoja anaitwa Ahmed Ally, umeona alivyozungumzia jezi namba 6, nikaona pengine ni yeye. Amecheza vizuri, amecheza bora, ameonyesha uprofessional wake, ni mchezaji ambaye ni bora, ni bora kabisa. Yaani kumbe Tanzania tuna kipaji kikubwa sana. Feisal Salum Feitoto amecheza leo vizuri sana. Waliomchagua man of the match hawajafanya kosa. Lakini mimi niwaambie benchi la ufundi waongeze juhudi katika timu yetu. Bado timu yetu iko slow sana. Yaani ile speed bado, hususan kule mbele. Ukiangalia goalkeeper leo amefanya kazi yake, lakini sio kwa kazi kubwa sana kwa sababu defense ilikuwa ni mzuri. Ukiangalia namba 6 amefanya kazi bora, namba 2 na namba 3, namba 4, namba 5 amefanya kazi mzuri. Ndio maana hata goalkeeper hakupata ile mashuti mengi kama goalkeeper wa Burkina Faso alipopata mashuti ya Feisal Salum Feitoto. Umeelewa? Ni tofauti na golini kwetu. Kwa hiyo beki imefanya kazi mzuri, viungo amefanya kazi mzuri, lakini bado maforward ile speed ya kuonyesha kama kweli ile kombe tunalitaka ni bado. Kwa sababu gani? Unajua ndugu yangu, kiangalia kirenki Burkina Faso wako juu, lakini ukiangalia kiwachezaji sisi tuko juu. Umeelewa? Kwa sababu michuano inayokuja ya 27, umeona ile ya AFCON, wale wachezaji wa Burkina Faso unawezekana usimkute hata mmoja. Umeelewa? Lakini sisi wachezaji wetu unaweza ukakuta 80% wapo. Kwa hiyo sisi wachezaji tulikuwa na wachezaji wakubwa, umeona, kinamba kuliko wachezaji wa Burkina Faso. Leo hii ushindi wa goli 2 ulikuwa bado mdogo. Yaani wale ilikuwa tuwazidi kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ndani benchi la ufundi wafanye jitihada ya kuboresha eneo la mbele. Eneo la mbele linaruzi sana. Eneo la katikati, eneo la beki linafanya vizuri, lakini ukiangalia mpira ukishafika mbele, umeona hatuoni ile mipango ya kupatikana goli. Kidogo lile goli la pili unaona ni kweli limetengenezwa, lakini kwa ubora wa wachezaji wetu kina Shabalala, kina Kapombe, kina Baka, umeona, na ukifananisha na wachezaji wa Burkina Faso bado, umeona, ukiangalia 60% au 70, umeona, katika timu zote zilizokuja hapa sisi ndo tuna asilimia namba kubwa ya wachezaji wakubwa kuliko timu nyingine, umeelewa? Kwa hiyo tulitakiwa leo wachezaji wetu watuonyeshe soka la ubora wa hali ya juu, lakini tusiwavunje moyo.
Mechi ya kwanza.
Ni mechi ya kwanza, mimi naamini watafanya vizuri. Umeona, na wana nia ya kutufurahisha sisi mashabiki, na sisi mashabiki pia tumeamka. Tunaonaga viwanja vinajaa Benjamin Mkapa ikicheza Simba au Yanga, umeona.
Ikicheza Taifa Stars huoni vibe kama hili.
Hata ikiwa kiingilio
Lakini hata kiingilio hata bure hawaji. Umeelewa eh? Lakini leo jezi tumevaa, zimevalika vizuri, umeona uzi mzuri, umeona. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji, lakini hususan nampongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya jitihada kubwa sana katika kufanikisha michuano hii ya CHAN. Amefanya kazi kubwa sana, japo kama yeye humuoni, lakini wasaidizi wake unawaona na wanafanya kazi.
walikuwepo.
Tumefurahi na mimi naamini viongozi wa CAF wamefurahi na watazidi kutupa michuano yao kila kukicha. Kwa hiyo niwapongeze wananchi na wao kwa kudumisha amani. Leo hujaona mtu kapigwa, hujaona mtu sijui kakamatwa na kisu, hujaona mtu kakamatwa na silaha. Yaani Watanzania wamekuja na amani na tumemaliza mechi kwa usalama kabisa.
Tukutane mechi ijayo. Mimi nikushukuru sana.
Asante, tuko pamoja.
Haya.
Na kingine uwanjani, sisi ni wateja wenu, yaani hili mnapaswa kulielewa.
Ndio.
TFF, washabiki wa mpira wanaokuja uwanjani, tunakata tiketi, tunalipa viingilio. Kwa hiyo lile swala la mashabiki kufukuzwa fukuzwa uwanjani nadhani halijakaa poa. Tuwe na standard nzuri ambayo wateja wanatakiwa kupewa heshima. Mpira umeisha, hatuwezi kutoka wote kwa wakati mmoja huo kwa sababu mageti tumeshaona bado mageti mengine hayajaruhusu kutoka watu kwa pamoja. Kwa hiyo kulikuwa kunahitajika ustaarabu mzuri ambao mtu ukimwambia ondoka basi aangalie nje usalama wake pia uko kwa urahisi kiasi gani. Kwa hiyo naamini kwenye maandalizi mengi ya kifutiboli kwenye kucheza tumekaa sawa sawa, AFCON inaweza ikaanza.
Kuna tukio ambalo Watanzania wengi walifurahia, niseme walipatwa na vibe. Tumezoea kuona wachezaji wa Kitanzania hawana ile kumforce mwamuzi kwenda kuangalia VAR.
Yes, kwenye VAR.
Unazungumziaje tukio la Dickson Job?
Yaani kwanza leo tumpongeze Dickson Job, kapteni. Makofi kwake wanangu. Makofi mengi kwake kapteni Dickson Job. Kwanza ameonyesha wanaume, lakini ameonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Ukiangalia moment ya goli la kwanza, namna ambavyo ilitokea penalty, ule mpira walihitaji watu watatu. Wa kwanza Idi Selemani Dado, wa pili alikuwa Faisal Salum, lakini watatu yeye akaja akatokea, akawaambia wote acheni mali, apige sopu. Kwa maana huyu hana pressure saizi, anaweza akapiga, na hata kwa mashabiki kidogo ile kusema kwamba sopu wa Simba au sopu wa Yanga inaondoka kidogo, hata inaondoa pressure kwenye upigaji, tofauti na ambavyo akipiga Faisal akipiga na mtu mwingine pressure inaongezeka. Dickson Job akaonyesha uongozi. Lakini tukio la pili ni tukio la goli la pili. Inaonekana wachezaji wengine wote walishakubali kwamba ni offside, lakini Dickson Job akatoka nyuma kama kapteni akaenda akalazimisha lile tukio kwamba refa, tuangalie tena, tusikilize, kwa sababu kitu ambacho kitatusaidia kuamua kwamba ile ni offside au sio offside ni VAR, na wewe hujaona na yule wa pembeni hajaona. Tusubiri tuangalie kwenye VAR. Kapteni ameforce, kapteni hongera kwako. Tunahitaji umoja wa namna hiyo, na tunakoelekea mbele kama tutaweza kuitumia VAR vizuri, tuko nyumbani wanangu, tutafanikiwa tu.
Wito sasa kwa mashabiki maana.
Wito ni mkubwa, mashabiki tunahitajika. Timu inahitaji mashabiki. Leo tumeonekana viwanjani, lakini tunahitaji kuongezeka tena na tena na tena. Waliokuja kwenye ufunguzi waje kwa mara nyingine, na ambao walibaki nyumbani wasije wakaona watu walikuwa wengi, nafasi ilikuwepo yenyewe kuingia. Kwa hiyo mechi ijayo mnahitajika tena, mje kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Taifa Stars oye! Usiku mwema.
Kodi hatujamaliza.